Mpenzi msikilizaji, tunajifunza kipengele muhimu sana katika Kiingereza ambacho kinaitwa tense. Tense kwa Kiswahili maana yake ni nyakati. Tense maana yake ni nyakati. Kwa nyakati ndo zinaonyesha muda wa matendo mbalimbali ambao unafanyika. Maana yake uwezi kwamba mtu unataka umwambie kwamba nitakuja kesho. Maybe I will come tomorrow. I will come tomorrow. Ukamwambia ukasema nilikuja. Kwa hiyo I will, I mimi, will ta, come kuja. I will come, nitakuja. Kwa hiyo lazima ujue nyakati kwamba nikitaka niseme nitakuja nafanyeje? Nafanyeje? Kwa hapo lazima ujue tense. Na tense ziko 12. Kwenye lugha ya Kiingereza, in English there are 12 tenses. Kuna tense 12. Wakati uliopo una tense nne, ambao ya kwanza hii hapa ndio inaitwa simple present tense. Maana yake ni wakati wa mazoea. Na ya pili inaitwa present continuous tense au present progressive tense. Maana yake ni wakati unaoendelea. Na kuna present perfect tense, huo ni wakati mtimilifu, na kuna present perfect continuous tense, maana yake wakati mtimilifu unaoendelea. Kwa hiyo leo hapa nitakufundisha tu baadhi ya sehemu ya tense ya kwanza ambayo inaitwa simple present. Yaani maana yake ni wakati wa mazoea, wakati uliopo wa mazoea, huu ndo tunaita simple present tense. Kwa hiyo nazungumzia mazoea. Kwa hiyo tunasema it is used to describe an action which is really regular and normal. Kwa hiyo ni aina ya tense ambayo inazungumzia vitu ambavyo ni really, vya kweli, regular vya mara kwa mara, regular vya kawaida au mara kwa mara, au normal kawaida, kawaida au mara kwa mara, regular and normal, yaani vitu ambavyo ni kawaida kutokea, ni vya mara kwa mara na vitu ambavyo vishapangiliwa. Kwa hiyo hapa tense ndo tunatumia, inaitwa simple present tense. Inazungumzia fact, facts ukweli, habit mazoea. Kwa mfano ukitaka useme kwamba I go to school every day, I go to school every day. Kwa hiyo ni mazoea yako. Habits and things which are generally true, na vitu ambavyo vina ukweli, ambavyo ni vya kweli. Kwa mfano ukisema the sun rises in the east and sets in the west. Kwa hiyo jua huchomoza magharibi na kuzama, jua huchomoza mashariki na kuzama magharibi. Kwa hivyo ni vitu vya kweli. Aya, lakini kuna kitu cha msingi kwamba unapoitumia tense hii kuna vitu vya msingi vya kuzingatia, ndio hivi tunaviita keywords. Keywords used. Haya ni maneno ya msingi ambayo ukiyaona basi ujue hii tense imetumika. Keywords ya kwanza ni every. Every maana yake kila. Mfano every hour, kila saa. Every day, kila siku. Every week, kila wiki. Every year, kila mwaka. Neno jingine ambalo ni key ni daily, maana yake kila siku. Always, normally, most often, mara kwa mara. Usually, mara kwa mara. Generally, mara zote. Frequently, mara kwa mara. Never, kamwe. And sometime, na muda fulani au mara fulani. Kwa hiyo ndo tunazungumzia hiyo ni simple present tense. Haya, kwa hiyo ukiona hizo keywords maana yake ndio hiyo tense imetumika. Tunakuja kwenye unapozungumzia sasa hii nyakati ya mazoea, kila nyakati kwanza imegawanyika sehemu kwamba kila nyakati utaigawanya kwenye vipengele vikubwa muhimu vitatu, ambapo kipengele cha kwanza kinaitwa affirmative form au positive, yani uyakinishi, yani uko unaongea bila kukanusha kitu. Kwa mfano nikitaka niseme mimi huenda shule kila siku, kwa hiyo ni affirmative form, hapo sijakanusha. Ila nikitaka kusema kwamba mimi siendi shule kila siku, hapo nimekanusha. Na question form, mimi huenda shule. Kwa maana yake kila tense imegawanyika sehemu tatu: affirmative form ambayo ni positive form, uyakinishi; negative form, ukanushi; na question form, namna ya kuuliza maswali. Kwa leo tutaanza kusoma form moja ambayo inaitwa affirmative form au positive form. Maanake hiyo ni fomu ya nini? Uyakinishi. Kwa hiyo sasa nimekupa formula hapa. Formula. Formula maana yake ni nini? Ni kanuni, kwamba ukiona hiyo maana yake ujue kwamba hiyo ni simple present tense, inabidi iwe hivyo. Formula inasemaje? Subject, weka watenda, plus verb, weka kitenzi, plus the rest of the sentence, malizia na sentence. Subject maana yake hawa ni watenda, wale doers of the actions, watenda vitendo, ambao subject ni both pronouns, viwakilishi, mfano I, we, you, they. I, mimi, we, sisi.
They, wao, you, wewe. Na nouns, na majina, mfano Juma, Asha, baba, mwalimu, watu. Ehe, hayo ni majina, hizo ni subject. Plus verb plus kitendo anachotenda na plus the rest of the sentence, na kumalizia hiyo sentence. Ila zingatia, if the subject of the sentence, kama mtenda wa sentence is, atakuwa ni pronoun he, she na it or single name au jina moja, mfano Juma, Asha. Ehe, ukiona hapo. Kwa hiyo hapa inatakiwa kwamba kitenzi kile tukiwekee s. Kitenzi una add s, es au ies, inategemea na fomu ya kitenzi. Kwa kama subject ni he, she, it au jina moja, mfano Juma au Asha au mwalimu tu, hapo kitenzi lazima kuwekee s kwenye wakati wa mazoea. At the end of the verb, mwisho wa verb, mfano go inakuwa goes, cook inakuwa cooks na do inakuwa does. And if the subject is, kama subject itakuwa I, mimi, we, you na they au wingi, mfano teachers. Hapo kitenzi kinakuwa ni infinitive, yani maana yake usikibadilishe. Mfano kama kitenzi ni cook kitabaki kuwa cook, kama go kitabaki kuwa go, play kitabaki kuwa play na teach kitabaki kuwa teach. E, namalizia kidogo. Haya. Haya, mfano wa sentence katika uyakinishi ni kwa haya, Asha cooks food daily. Asha cooks food daily. Alafu vitu vya msingi vya kuzingatia katika nyakati ni vitenzi. Kwa hiyo inabidi ujue vitenzi vyote na vitenzi vipo. Vipo hapa ninavyo vitenzi. Hivi vyote hivi ni vitenzi hivi. Hivi vyote ni vitenzi. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha msingi katika sentence inabidi uwe na kitenzi, tena ujue maana yake. Bila kujua kitenzi hautaelewa maana ya sentence, kwa sababu kitenzi ndicho kinachoonyesha matendo. Yaani kwamba kwa mfano uweze kumwambia kwamba kamuite Juma, kama hujui neno ita ni nini, basi utaelewa maana. Kwa hiyo kitenzi ni muhimu sana kujua vitenzi vyote vya Kiingereza. Play, kama hujui play ni nini, utapata shida katika kutafsiri. Kwa hiyo kitu cha kwanza ujue kitenzi na maana yake, ambacho kitenzi ndio kinabeba ujumbe husika. Kwa hiyo hatuwezi tukatuka sentence bila nini? Bila kitenzi, na uwezo ukatoa taarifa ikaeleweka bila kitenzi. Kwa hiyo vitenzi ni muhimu sana. Kwa hiyo ukiacha kujua subject ambao majina na pronouns na viwakilishi, inabidi ujue vitenzi. Mfano, sentence ya kwanza anasema Asha cooks food daily. Asha hupika chakula kila siku. Maana yake una wakati wa mazoea kwamba Asha hupika chakula kila siku. Kwa nini kwenye kitenzi cook tumeweka s? Kwa sababu Asha ni jina moja, yani single. Kwa kwenye single ni kwamba unaweka s. Kwa Asha cooks food daily na sio Asha cook, Asha cooks. Au hata ingekuwa Juma, lama Juma drive, Juma drives na sio Juma drive. Kwa unataka kusema Juma huendesha gari kila siku, unasema Juma drives a car daily na sio Juma drive kwa sababu ni moja. Aya nyingine, aya, he goes to school every day. He goes to school every day. Yeye huenda shule kila siku. Kwa hapa ni goes kwa sababu ni he. Kama ni he or she, kitenzi lazima uweke s kwenye wakati wa mazoea, usisahau. Kwa hiyo nataka kusema yeye huenda shule kila siku. Tunasema he goes to school every day. It cries loudly, hulia kwa sauti kubwa. It manake ni pronoun ya kitu, kitu chochote kile, ndio tunasema it. Kama ukijui it cries, unasema hulia loudly, kwa sauti kubwa, every day, kila siku. Nyingine we. We ni sisi. We normally, sisi mara kwa mara, play football, hucheza mpira. Kwa nini kwenye kitenzi ambacho ni play hatuweki s? Kwa sababu nimekuambia kama kuna we, you, they na wingi usiweke s. Kwa we normally play football daily au we play football normally. Sisi hucheza mpira mara kwa mara. They always watch movies. They always watch movies. Wao mara kwa mara huangalia movie au huangalia sinema. People eat food most often. People eat food most often. Watu hula chakula mara kwa mara. Hiyo ni wakati wa mazoea, lakini katika kipengele cha kwanza ambacho kinaitwa affirmative. Kwa ili wakati wa mazoea umalize, lazima ujue vipengele vingine ambavyo ni viwili, ambao kuna negative, kukanusha. Kwa mfano kama mimi nataka niseme kwamba mimi hufundisha, nasema I teach. I teach English daily. Nafundisha Kiingereza kila siku. Ila nikitaka niseme sifundishi, Lazima nitumie negative form, inakuwa I don't teach. I don't teach English daily. Asha cooks food daily. Kama apiki chakula wanasema Asha doesn't cook food daily. Kwa nitafundisha negative na nikitaka niulize kwamba Asha hupika chakula kila siku, ndo nitauliza does Asha cook food daily? Kwa hiyo kwa vipengele vingine tutasoma katika vipindi vijavyo, lakini mimi nimefundisha kipande cha kwanza cha wakati wa mazoea, lakini cha uyakinishi, yani sentensi zisizokanushwa. Kwa tutakuja kusoma ukanushi na namna ya kuuliza maswali katika wakati wa mazoea kwa Kiingereza. Kwa hadi hapo tumemaliza. Endelea kufuatilia video nyingine ili upate kuelewa zaidi.